Rejea, hii ni Soga, mgeni wangu ni Ben Pol.
Yeah.
Kuna post moja ambayo alipost shemeji yetu Anerlisa kwamba kuna video 5 nadhani pamoja na nyimbo 6 nadhani, najua zipo zaidi ya hizo, lakini zile ambazo umeziselect kwamba hizi ndio silaha zangu, na usio na kwanza kabisa ndio hiyo Wapo.
Yeah. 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 Complete. Yeah. Yeah.
Kabla hatujaanza kuzungumza kuhusiana na Wapo, ni seme hofu iliyokuwa imewaingia baadhi ya watu katika kile kipindi ambacho mlikuwa ile ndo mnaimarisha uhusiano wenu, mnakula bata, safari za hapa na pale, watu wakawa wanasema Ben Pol ndo tumempoteza, hata kuja kufanya tena mziki.
Mm. Mm.
Unaona eh?
Sasa,
Kumbe kipindi hicho ambacho mna nani, kuna muda ulikuwa unapata time unaingia studio ama ukija da, kazi inaendelea kama kawaida, ama kuna muda ilifika ukasema sasa hivi yani si rekodi kabisa?
kazi inaendelea kama kurekodi, yani sijai kuacha kusema kweli, labda kama kipindi kitu tuko hiyo China, Dubai, wapi pale ndo kuna mwezi mmoja sija record, lakini tulivyomaliza ile safari Kenya nimerecord, hapa nimerecord, hata hii Wapo imerekodiwa humu humu kwenye safari hizi zote humu katikati.
Okay. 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 Yeah.
Umerudi Bongo umepata 2 weeks. Umeona kuna wimbo mwingine ambao nimefanya na Timaya pia, yeye mwenyewe ana alikuwepo, alikuwa hapa, tumeenda studio pamoja, tumefanya kwa Kimambo, lakini Timaya yeye amerekodi kule.
Oh. Mlifanyia wapi? Kule kule. Okay.
Lakini video ndo tumefanya Nairobi pamoja. Nimeshasema. So yeah, kwa hiyo humu katikati niko na record, saa nyingine naenda naye studio, yuko pale anasikiliza, anasema fresh, anasema mimi sijapenda hiyo, rekebisha hiki, unaonaje ukiweka neno hili. So humu katikati humo tulikuwa tunapata time, naenda studio na record, video zinashutiwa humo humo. Kenya nimeshoot video 3, Dubai video 2. So humo humo ndo kazi zinafanyika.
Oh. Okay. Kuna post moja ya Insta story niliona pia ya Ana alikuwa kama ana assist kitu fulani hivi. Hiyo ilikuwa ni sehemu mnafanya video, sio?
Yeah. Kwenye video, hii video zote alikuwepo kwenye set, na hii ya Wapo, yani ameplay part kubwa zaidi, hata yani ameplay kama producer wa video.
Okay. Oh.
Yani kuconfirm, kupitisha zile locations ni kwamba I think hii ni nzuri, sio nzuri, hivi hivi, unajua.
Okay.
So na vile vile pia styling. Styling, kila unachoona mle kimevaliwa ni picha yake yeye, anatuma picha tu, anamwambia I think mimi naona look moja ikae hivi.
Ah.
Kaangalia script ile storyboard, kasema mimi naona hapa kwenye scene hii uvae hivi hivi hivi, mpaka yule video vixen.
Okay.
Umeona? So ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana na yuko pale kwenye set mpaka usiku wa manane.
Okay.
Shati halijakaa vizuri ka fix, hiki hakijakaa vizuri ka fix, ana idea anataka kumpa director, anamwambia hivi hivi mpaka usiku wa manane.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
So ni mtu ambaye amefanya part kubwa sana kwenye video sana, yani alikuwa kwenye set na sisi mpaka anasema CEO vipi ukalale bwana. Unajua? So yeah.
Tukuruhusu kidogo. Okay, lakini alikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba Ben Pol anatoa kitu cha uhakika, na kweli Wapo, nimependa idea.
Kabisa. Kabisa.
By the way, utatuambia kupitia nani, wajua wimbo mzuri ni ule ambao ukiusikiliza mara ya kwanza hauelewi tu pale pale kutokana na aina ya utenzi, utunzi uliotumia.
Sasa. Sawa sawa.
Lakini kupitia video ni rahisi sana kuelewa, au sio?
Sawa sawa.
Nadhani pia ndio video nzuri, video zilikuwa zina story. Guys, Bongo Flava sasa hivi kuna tatizo ambalo mimi limekuwa likinikatisha tamaa sana, likini disappoint. Story, video nyingi hazina story, yani video hazieleweki, mmechukuana tu, mmekaa kwenye coach, mmefanyaje? Yani hakuna videos ambazo nikimute audio nitaelewa.
Nitaelewa sasa.
Unaona? Video ya Wapo naweza nikamute nikaelewa kabisa kwamba ndoa ya Ben Pol ilikuwa matatani. Unaona, mwanamke anataka aondoke, anadai talaka yake. Lakini kutokana na vile ulivyomwongea akajifikiria akasema no, tumetoka mbali, hebu nimpe nafasi nyingine. Lakini kumpa nafasi nyingine, kumbe Ben bado ana mambo yake.
Kweli. Bado.
Wako kwenye dinner ama si lunch ile, simu inaitwa pale, kimchepuko kinapiga. Msichana kaona kaumia sana, kaondoka. Unaona eh? Ben anajaribu kweli kutaka kumrudisha, lakini kaamua.
Kumrudisha, yeah.
Simu zinapigwa hazipokelewi. Kwa hiyo ile video mimi nikiangalia tu hivi naweza nikaelewa kabisa kwamba the story yake ni aina gani.
Kabisa.
So unaona how powerful videos zinavyokuwa eh?
Sawa sawa.
Okay.
Kabisa.
Sasa katika perspective ya mashairi, let's talk about ni wimbo ambao una kisa gani?
Wapo ni wimbo ambao kisa chake kinazungumzia hivyo complication kwenye mapenzi.
Okay.
Umeona? Unataka kutoka kwenye mapenzi au mnataka kuachana kwenye mapenzi, mnajikuta mnataka kurudi, kuna force inawarudisha, lakini saa nyingine mnajisahau kwamba hutaki kucompromise kwenye sehemu ambako inakuletea shida wewe, labda mentally au kihisia, unaona?
Okay.
Kwa sababu obvious kuna mtu mwingine nje atakutreat better, umeona?
Okay.
So hiyo ndio story ambayo iko nyuma ya mashairi, na niseme tu shout outs kwa Kusa. Kusa ndo ameandika hayo mashairi.
Oh, da. Kijana yuko vizuri.
Sijui yuko vizuri sana. Sijui inspiration amepata wapi ya huu wimbo, lakini story amekuja nayo yeye na huo wimbo amekuja nayo yeye, so yeye ameupandikiza tu kwangu mimi, umeona, mimi nikafanya.
Lakini ninachomsifia Kusa katika kazi hii ni kwamba sijui aliuandika, unajua waandishi wanakuwa na manyimbo mingi, kwa hiyo ana pick tu, huu labda nimpe Ben Pol, huu nimpe Barnaba, huu nimpe Harmonize, huu nimpe nani. Lakini ukisikiliza Wapo ni unamsikia Ben Pol yani. Sasa sijui aliuandika, nadhani hilo ni swali ambalo yeye anaweza akatujibu vizuri zaidi.
Yeah, kweli
Lakini nimependa sana uandishi wa Kusa na amematch vizuri sana na test yake Ben Pol. Maana kuna mwandishi mwingine anaweza akakuhamisha tukawa hatumpati ule Ben Pol tuliyemzoea.
kabisa, akakutoa ya
Lakini so far so good, kazi nzuri sana.
kweli kabisa.
Kitu gani ambacho kinakupa freedom ya kuwapa fursa waandishi wengine hasa wachanga kukuandikia wewe, ukizingatia kwamba nyuma umeshawahi kuandikiwa ngoma na pia kwa mfano kama Moyo Mashine, akina Lollipop na wengine.
Shukrani. Mama Mashine, Lollipop.
Kitu gani kinakupa hiyo amani ya kuandikiwa? Maana wengine wanaona kama vile unajishusha.
Kwanza mimi nakubaliana na kitu kimoja kwamba msanii yoyote yule anaweza kupoteza inspiration kwa kipindi fulani.
Yeah. Okay.
Umeona, either labda anaweza kuwa anapitia issues za familia, migogoro ya familia au nini. Umeona, au anaweza kuwa labda ni kipindi ambacho labda kazi chache. Umeona, so unajikuta kwamba akili yako inawaza vitu vingi sana au unawaza mambo magumu sana. So una inspiration ya kutunga saa nyingine labda inaweza kupotea kwa kipindi fulani, hata mwezi mmoja, miezi miwili.
Okay.
So mimi nakubaliana kwamba msanii yoyote kama binadamu mwingine kuna kipindi unapoteza inspiration.
Okay.
So na ukizingatia kazi za creation, umeona, sio kazi ya kujaza tu kama jedwali, ni kazi ambayo inabidi ubuni.
Okay.
So ukipoteza inspiration unatoa nafasi kwa watu wengine. Uzuri wa kupoteza inspiration ni kwamba test haipotei. Mimi nikisikia wimbo mkali najua kabisa hii ngoma noma sana.
Okay.
Nikisikia lyrics nzuri nasema lyrics nzuri. Ila kuzizalisha lyrics nzuri kwa muda ule naweza nikashindwa labda kupitia kutokana na hizo situation. So mimi nikisikia tu nasema huyu noma. Nilisikia wimbo wa Alele wa Ruby. Nikaa na uposti sana ule wimbo. Umeona, na upost kwenye Insta stories, na upost nikajirekodi mpaka video na Anerlisa, mpaka nimemforce Anerlisa kuujua ule wimbo kwa sababu nilikuwa naucheza sana. So tukajirekodi nini, nikawa hivyo nikipost kwa sababu nilikuwa kwenye credits za wimbo umeandikwa Kusa ndo ameandika, nikawa na mention wote.
Yeah.
Ruby Kusa, big up Ruby, big up Kusa, big up Ruby, big up Kusa.
Okay.
So Kusa alivyokuwa anaona zile akanicheki, da bro asante sana bro, da bro nashukuru sana. Ndoto yangu bro ni kufanya kazi na wewe bro. Nikamwambia haina noma, tufanye kazi.
Yeah.
Nionyeshe unachoweza kufanya. Kaniandikia wimbo wa kwanza kanitumia, nadhani alipanic. Nadhani kwa kapanic kwamba lazima nimuimpress bro. Kanitumia ule wimbo, nikaona bro hii sio sana.
Okay.
Poa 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 poa, ngoja nirudi. Kwa sababu alienda kufanya kwa Bob Maneke.
Uh-huh.
Umeona, kwa sababu anaona kwamba Ben bro labda nimpeleke studio kubwa, nikafanyie kazi yake studio kubwa. Umeona, sikuipenda ile ngoma. Akaenda kwa mchizi wake wa kitaa anaitwa Eli Piano.
Uh-huh.
Umeona, studio tu ya kawaida ndogo yani, unajua. Kwa sababu ni mwanae ameshibana, Eli Piano, hebu wewe ndio tunajuana, hebu tufanye kitu. Wakarekodi wimbo wao, wakanitumia nikaupenda, ndio Wapo.
Uh-huh. Okay.
So Eli Piano akasema bana bro, mimi naomba tukarekodi, yani version yako tukarekodi kwa Bob Maneke.
Yeah.
Ndio tukarudi kwa Bob Maneke kurekodi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Bob Maneke akatumika kama Kongwe.
Kama medium, Kama mkongo kwa sababu ya atmosphere nini, ma mixing ya.
Unaona? Mambo ya mixing nini, unajua zile. Yeah, yes. Kazi nzuri sana Ben.
Shukran sana.
Au sio? Katika nyimbo hizi ambazo tunasema ni sita ambazo alitaja Anerlisa, kuna wimbo wote ambao uko inspired na uhusiano wenu? Kwamba uliuandika yani huu kwa ajili ya bibie?
Kuna wimbo ambao uko inspired na mahusiano yetu kabisa 100%.
Okay.
Na kuna nyimbo nyingine inspirations za zingine kama wimbo ambao wameandika, kuna wimbo wameandika Wise, umeona uko pale.
Aha.
So yeah, ni vitu vingi humo katika hizo nyimbo. So, vitu vingi vimeimbwa humo ndani.
Okay. Okay. Kwa hiyo plan ikoje mzee? Kuna muda itafika Ben anaweza akahamia Nairobi mzee, au itakuwa ni back and forth Nairobi, kwa sababu hapa si ni karibu tu?
At the moment tunavyoongea hapa, sisi tunajiona kama tutakuwa na base mbili.
Yeah. Aha.
Umeona, base hapa na base Nairobi.
Okay.
So sijui kama mbele tutakuja kuchange plan tuka move Dar moja kwa moja au tuka move Kenya moja kwa moja, tutakuwa tunaona. Lakini at the moment plan ni kuwa na base mbili.
Okay.
Tuje Tanzania tukae 3 months, 6 months, tukienda Kenya tunajua tunakaa nyumba gani, yani hivyo tuna base mbili.
Okay. Kwa sababu mara mwisho uliniambia kwamba sasa hivi baada ya hii media tour utaondoka, hautakuwepo nchini kwa muda. Nadhani ndio itakuwa ndio zamu ya Nairobi. Na hii kwako ni unaionaje? Kuna usumbufu wowote unaopata ama it's all good?
Nairobi pale nikimaliza hii tour Nairobi naenda 2 weeks.
Okay.
Nairobi naenda for 2 weeks and then naenda safari zingine tena.
Ah, okay.
Umeona? So safari nyingine ni kama 4 weeks.
Okay.
Umeona? So yeah, kwa hiyo itakuwa ni hivyo. And then after hiyo nadhani ni after hiyo ni Nairobi kama 3-4 days and then tunakuja na mama huku.
Aha.
Yeah.
Okay.
Na huku tutakaa kidogo kama hata miezi mitatu.
Ah. Ah, na huyu atakaa kweli miezi mitatu na biashara zake atamwachia nani?
Anakaa kwa sababu unajua kitu ambacho Ana amefanikiwa sana kwenye biashara. Unajua ukifika level ya kuwa yeye anapenda kwenda kusini, lakini ukifika level ya kuwa unaweza vitu vikarun, yani wewe kama umesafiri, yani unaweza kusafiri mwezi na nusu haupatikani, lakini vitu vina run.
Una delegate unasema. Yeah. Yes.
So hiyo ni level, hiyo ni level nyingine. So katika hilo mimi namsalute na pia anani inspire na kuwa inspired sana.
Yes. Okay. Sawa sawa. So plans za familia ama Mungu atakavyojalia.
Plans of kwa maana ya watoto nini?
Yeah.
Kiukweli Mungu atakavyotujalia, tujalia mapacha, tujalia mtoto mmoja, tujalia watoto wanne, watoto watano, umeona?
Okay.
Itakuwa ni heri tu.
Okay. Sasa niliona kuna picha ambayo nimeona akiwa na Mali. Nataka nione response ya Mali ilikuwaje kwa mamake mwingine.
Mali unajua ni very welcoming.
Yeah.
Umeona? Anakuwa na viattitude vyake kidogo, lakini ni mtu mmoja very welcoming. Of course katika umri ule miaka 3 hawezi kujua nini kinaendelea.
Okay.
Kumwambia tu bwana auntie, auntie. Unajua zile. So yeye fresh tu, anafurahi tu, ana enjoy tu.
Okay.
Good vibes.
Good vibes. Bila shaka hata wadogo zake wanaokuja watakuwa na kaka yao mchangamfu na mtu mzuri sana, kwa mwenyeji mzuri pia, au sio?
Mchangamfu kabisa. Kabisa.
Sawa, tuongee kidogo kuhusiana na mziki. Wewe unaonaje mziki wa Bongo Flava? Unaonaje mwanangu? Sasa hivi status ilivyo. Mimi naona kama vile kuna muda kama tulidrop fulani hivi kwa maana ya Bongo Flava kwa ujumla wake.
Yeah.
Naona kama wapopo wamekimbia sana, wametuacha sana.
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako, najua pia ulipokuwa vacation kidogo unapata muda wa kuona, ku experience kama shabiki.
Ni kweli kuna somewhere kuna kushake kidogo.
Yeah.
Game imeshake kidogo, lakini mimi nawasalute sana watu kama Weusi, watu kama Jux, umeona, watu kama Wasafi, watu wote ambao wanaendelea kupush tu.
Yeah. Okay. Kupush yani bila kuchoka.
Ni kama vile kwenye nyumba baba anaamka kila siku anaenda kazini, kumbe kuna siku nyingine hapati kitu, siku nyingine hivi, lakini aachi kuweka tai yake fresh, shati yake imenyoshwa, anaingia mzigoni.
Yeah.
Kuna siku game inabadilikaga tu.
Unashangaa maneema hayo.
Yeah.
Unaona? Au vile vitu ambavyo vilikuwa vimeanza kupungua pungua, unashangaa vina double. Wale sponsors ambao walikuwa wagumu ku sponsor events za wasanii, ma concert ya wasanii, wanakuwa wanasuasua kuweka mzigo, unashangaa boom, wanatafuta ideas za wasanii.
Yeah.
So hivyo tuendelee kupush, tuendelee kufanya kazi nzuri, hakuna kucompromise kwa sababu eti endorsement zimepungua au nini, hakuna kucompromise. Pambana, fanya hata biashara nyingine, tafuta mtaji, fanya video kali, release, chukua audio kali, tafuta watu watano wanne, andika nao mziki, toa ngoma kali. Kuna siku vitu vinakaa tu hivyo.
Yeah.
Unashangaa bongo hii hapa kama New York.
Sure.
Alafu wewe yule ambaye ulikuwa unasema kwamba game sasa hivi bwana imekuwa ngumu, unashangaa umeachwa. Wakati wewe unataka kusema ngoja nirudi sasa mambo mazuri. Wenzako wamekuacha long time.
Yeah.
So ndivyo inavyokuwa
Kwa hiyo watu waendelee kupush kama kawaida.
kabisa.
Ngoma gani ambayo unaisikiliza sana sasa hivi ya Bongo Flava? Your favorite yani.
Sasa hivi Bongo Flava. Ngoma Bongo Flava nasikiza sana sasa hivi.
Tangu mwaka uanze. Sio lazima iwe mpya sana.
Sio mpya sana. Kusema ukweli, wimbo ambao umelia sana, umelia sana kwenye ruti zangu. Wimbo wa Ruby umelia sana.
Huo Alele.
Alele.
Okay.
Alele nimeipiga sana. Nadhani ndio wimbo nimeucheza mara nyingi kuliko wimbo wote kwa kipindi cha miaka 3 hii katika nyimbo za Bongo Flava. Sasa yani nilikuwa nasikiza kila detail ya sauti yake akiimba.
Okay. Yaani automatic naona kama vile kuna namna mnaweza mkafanya kazi na Ruby, sio? Plan iko.
Kabisa. Plani ipo na sitakudanganya.
Yeah.
Ana nimemfanya amempenda sana Ruby. Na Ana ananiambia fanya wimbo na Ruby, fanya wimbo na Ruby.
Okay. Yeah.
Sana. Na imefika mahali hata tukisikiza wimbo hata wimbo wa Ariana Grande anakwambia wimbo angeimba Ruby huu.
Ah.
Yaani kila kitu mkisikiza wimbo angeimba Ruby huu, kila kitu akisikia kwenye redio, wimbo angeimba Ruby huu, wimbo angeimba Ruby. Yaani imekuwa kama addiction.
Okay.
So na mimi mwenyewe napenda anachofanya, sauti yake nzuri.
Okay.
Mungu kamjalia kipaji special.
Okay.
So tafanya naye tu kitu.
Shout out sana kwa Ruby kwa talent yake alionayo, na kweli bibi ana sauti.
Yeah. Sana, sana.
Na big up, tumependa kwamba amepata mpenzi baba nini mzazi mwenzie Kursa ambaye pia naye ni mwandishi mzuri.
Mwandishi sana.
So na wish waendelee kuwa pamoja, na naona kila mmoja wamepeana furaha.
Kabisa.
Big up sana kwao. So the plan nini hizi nyimbo hizi ambazo tunazirekodi sasa hivi? Kuna mpango wa album ama moja single moja moja kama kawaida?
Kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu kama takriban miezi 7, umeona.
Yeah.
Nimeona kwanza nitoe, unajua saa nyingine hauwezi kujua mpaka vitu vianze uanze kutoa.
Yeah.
Kama hapa nimerelease Wapo, naangalia feedback, umeona, labda after maybe 3-4 weeks niachie video nyingine, naangalia mwenendo wa mambo yanavyoenda, then hapo naweza kusema sasa natangaza album. Au watu watasema bado toa muziki mingine, ile gap ulioacha hujaifidia.
Yeah.
So naendelea kutoa muziki huku, naendelea kuangalia na feedback inavyokaa, lakini muziki uko mwingi sana. So at some point tutatangaza album, at some point tutatangaza concert ya Ben Pol.
Okay.
Umeona? Naona sasa hivi na muda mrefu sana sijafanya show kweli kabisa.
Una muda hujapiga show eh. Yeah.
Pia niseme shout outs kwa hii ni special, ni kitu special nasema.
Yeah.
Shout outs kwa wasanii waliofanya concerts kwenye Eid pale.
Uh-huh. Yeah.
Concerts, one man concerts. Umeona? Nandy, Diamond, Harmonize, Mbosso, Lava Lava. Umeona na nani? Who else?
Nadhani hao ndo.
Wote. Walikuwa wanafanya headliner ni artist mmoja, alafu wanafanya show uwanjani.
Yeah. Yeah.
Hiyo yani hivyo ndo mambo yanavyokuwa yanarudi kuwa mambo mazuri.
Kandaa mwenyewe nini, unajua eh? Yeah. Yeah.
Yeah.
So big up sana kwa mimi nilishawapa hiyo kitambo sana. Ben, mimi nashukuru sana kwa muda wako leo hii. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine kwamba video ya Ben Pol imetoka, ngoma inaitwa Wapo, bonge moja la ngoma, my favorite sasa hivi iko katika playlist yangu tayari.
Itafute vile vile, subscribe kwenye channel yake na endelea kumsupport kwa sababu kama ambavyo amesema back to back sasa hivi, kwa sababu asha rekodi sana, asha shoot video nyingi, unaona. Ingine ametupa hapa exclusive na alikuwa anajua alikuwa hataki kuisema, lakini tumepata bahati, kuna ngoma yake na Timaya inakuja. Kwa hiyo vitu vingi sana vinakuja vya Ben Pol. Support mziki mzuri, support Ben Pol na subscribe kama ndio mara ya kwanza unaangalia. Hii ni SNS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bonyeza button ya kusubscribe hapo ili upate vitu vingi, kuna vipindi vingi, updates za hapa na pale na mambo mengi sana. Hii ni Soga na tulikuwa na Ben Pol kwa leo. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.